Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali kupitia mamlaka za serikali za mitaa ni kuwashirikisha wananchi kujenga na kuendesha hostel katika shule za kutwa za kidato cha kwanza hadi cha nne katika maeneo yenye uhitaji ili kutatua changamoto za ulinzi na usalama wa wanafunzi na kupunguza umbali wa kutoka nyumbani kwenda shuleni. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali imeweka kipaumbele cha ujenzi wa mabweni ya kidato cha tano na sita kwa lengo la kuhakikisha wanafunzi wote wanaofaulu kidato cha nne wanapata fursa ya kusoma elimu ya sekondari ya ngazi ya juu. Aidha, serikali itaendelea na jitihada zake za kuhamasisha wananchi kupitia mamlaka za serikali za mitaa kujenga na kuziendesha hostel katika shule za sekondari za kidato cha kwanza hadi cha nne.
Mheshimiwa Neema Mwandabila, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri haya ambayo serikali imeyatoa. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, ninataka kufahamu kwa kuwa yapo maeneo ambayo hawana kipato cha kuweza kujenga hizo hosteli na hata wakianza wanaweza kuishia njiani. Mfano mzuri huko katika shule ya sekondari na Kalulu Ileje na shule ya Mkulwe sekondari kule halmashauri ya Momba. Je, serikali haioni ipo haja ya kuwasaidia kupata fedha za kumalizia ujenzi wa hosteli hizi kwa sababu ni hitaji lao la msingi? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, ninataka kufahamu serikali ina mkakati gani wa kujenga hosteli ya shule za msingi kwa sababu yapo maeneo ambayo watoto wako katika hatari ya matendo ya ukatili na ni kitu ambacho ni kipo. Mfano mji wa Tunduma, watoto wengi wanafanyiwa vitendo vya ukatili wakiwa mashuleni.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante.
Asante Mheshimiwa Spika. Kuhusu swali la kwanza la Mheshimiwa mbunge, nimhakikishie kwamba serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa kujenga mabweni na serikali inafanya mikakati mbalimbali ya kuweza kujengea halmashauri zetu uwezo ili ziweze kuwa na miradi endelevu itakayoweza kutosheleza au kuongeza uwezo wa ujenzi wa miundombinu muhimu na hasa miundombinu ya elimu kama mabweni. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, swala hili serikali inalipa uzito mkubwa sana na naamini kwamba katika baada ya wakati fulani miundombinu yote hii itakuja kujengwa, lakini kwa wakati huu tunazihamasisha na tunazielekeza halmashauri ziweze kutenga bajeti kwenye mapato yao ya ndani ili ziweze kuendeleza miundombinu hii ya mabweni, lakini tunawahamasisha pia wananchi waweze kushirikiana na halmashauri katika ujenzi wa hostel kwa ajili ya wanafunzi wetu au wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Lakini kuhusu ushauri wake wa kwenye swali lake la pili, ametoa ushauri wa ujenzi wa hostel katika shule za msingi. Ni mhakikishie Mheshimiwa mbunge, hayo ni mawazo umeyatoa, tumeyapokea kama serikali, tumeyapokea, tutayachakata. Tukiona yanaweza kutekelezeka, hatutosita kutekeleza.